Hello, Papa. Hello, Papa. What are you doing? What are you doing? Okay. Okay. Baba. Baba. Okay. Okay, Baba. Okay, Baba.
Wanasema amkeni amkeni, kwa sababu tayari vitu vinazidi kuwa vikubwa sana kwa sababu Diamond Platnumz yale mambo yake makubwa ambayo alikuwa akiyafanya miaka hiyo huenda yakawa yamerudi tena, kwa sababu leo kupitia akaunti yake Instagram Diamond Platnumz aliwapost watoto wake kwenye caption pale akawa ameandika these Bwana, mambo niweze kusema kwamba yanabadilika sana kwenye haya maisha ya sasa hivi, kwa sababu kadiri siku zinavyokwenda ndio kadiri ambavyo Diamond Platnumz anakuwa karibu zaidi na watoto wake. Leo ameweza kwa post akaandika these two, akaweka na emoji ya kucheka ile na emoji za makopakopa, akawatag pale at Princess TIFFA then at Prince NILLAN. Hao ni watoto wake tunafahamu ambao wamewazaa na Zari the Boss Lady. Na watoto wanasikika pale kwenye hiyo video. Hebu tazama hii video, tazama hapo chini. Tazama, iangalie kwa makini.
Hello, Papa. Hello, Papa. What are you doing? What are you doing? Okay. Okay. Baba. Baba. Okay. Okay, Baba. Okay, Baba.
Bwana, basi hiyo ndio video clip ambayo Diamond Platnumz ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anaonyesha yuko anaenjoy na watoto wake ambao inaonekana alikuwa kwenye ile video call wakizungumza na yeye mwenyewe, kwa sababu wanaonekana wakimsalimia kama ambavyo umeweza kuona hapo. Lakini sasa katika matukio ambayo yamekuja kuteka zaidi Instagram hii leo ni tukio la Zari the Boss Lady kupost akiwa yupo kwenye gari ana drive, lakini ngoma ya Diamond Platnumz JJ ikiwa inasikika. Utakuwa unakumbuka kwamba Zari the Boss Lady alikuwa kama kwenye uhasama mzito sana na Diamond Platnumz. Watu wanasemaga kwamba kuachana ni vita, kwa hivyo Zari the Boss Lady ni kama alikuwa anajaribu kuweka hayo maneno sawa kwamba kuachana ni vita. Kwa hivyo alikuwa hayuko poa kabisa na Diamond Platnumz. Hata katika mazungumzo yao siku za nyuma yalikuwa ni kupitia mwanasheria na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi inaonekana kwamba vitu vinaenda tofauti kidogo, kwa sababu inaonekana kama wanazungumza. Diamond Platnumz ni juzi kati tu hapa alisema kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kama alikuwa anamsema vile na vitu kama hivyo, aliweza kumpigia na kuongea naye na kuonesha kwamba yeye anamheshimu sana na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hapa katikati inaonekana kwamba kuna mawasiliano ambayo yanaendelea baina yao, na mawasiliano hayo ndio yamemfanya hata Zari the Boss Lady awe na uwezo wa kushare video clip kwenye Instagram yake, ambapo anaonekana akiwa anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz JJ, afu akiwa anaendelea kuzungumza mambo yake mengine mengine na vitu kama hivyo. Umeona bwana. Kwa hivyo sasa hivi tunaweza kusema kwamba za chini chini zinaendelea ama kuna nini? Mimi sifahamu, lakini nafikiri kwamba kuna kubwa zaidi ambalo linakuja mbeleni ambalo sisi huenda tukawa hatujui, na zimeanza kutokea hizi, watu wanakuambia haya yote yanatokea wakati huu Diamond Platnumz akiwa single. Kwa hivyo labda tutegemee Zari the Boss Lady akaja kufukua makaburi na kurudi nyuma, yani mpira ukaulishwa kwa kipa akarudi tena kundini na vitu kama hivyo. Je, unaona Diamond Platnumz anaweza kukubali hili? Hebu niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau ku like, kushare na watu wengine. Mimi naitwa AJ Ano Jose, kitu cha msingi subscribe tu katika YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe.